Reka tubahe ikaze kuri Stade Rubavu ahagiye kubera umukino wa nyuma wo mu itsinda D, umukino uhuza ikipe ya Gor Mahia n'ikipe ya KMKM. Nimero 5 Tobias Otieno, nimero 32 Eric Ombija, nimero 8 Dennis Owalo na nimero 19 Eliud Lokuamo. Mutoza ni Oktay Hassan. Mu gihe ikipe ya KMKM ifite nimero 18 Nasor Abdallah Nasor, nimero 14 Mudrik Muhibu Abdallah, nimero 22 Hafidh Mohamed Ali, nimero 6 Hassan Chum Abdallah, nimero 4 Kamis Ali Kamis, nimero 21 Brown Bruno Costa, nimero 12 Samir Yahya Said, nimero 24 Ibrahimu Kamis Khatibu, nimero 10 Ishaka Said Mwinyi, nimero 20 Abrahman Otman Ali na nimero 27 Abdi Kasim Sadala. Umutoza ni Ame Msimu Kamisi. And the referee.
Goalkeeper wao David Mapigano teremka pale, cheza pale Mohamed Ali, bado wanao vijana wa KMKM. Fadhili Hatari bado wanao, tuona atachia cool shoot pale kale, lakini unarudishwa haraka haraka kwa mchezaji ambaye amejaribu pale. Haya, makosa pale, wachezaji wawili wako uwanjani. Timu ya KMKM wanakuwa na nafasi ya kuweza kuweka kimiani bao. Hali ya mambo ilikuwa namna hiyo. Kawekwa kitu pale, fanyiwa madhambi, Joakim akiwa chini. Huyu hapa sasa tunaona atafanya nini huyu mchezaji? Alikuwa Ishaka Saidi Mwinyi, lakini mpira ukawa mwingi na kutoka nje. Kona itamiminwa. Tuone Samir Yahya, kona kule ndefu kweli hadi nje. Utakuwa wa kurushwa, utakuwa ni wa kurushwa hapa. Wellington Ochieng ndio ameshaurudisha sasa. Mpaka sasa ni 0-0, yani hakuna timu ambayo imeshaona lango la mwenzake kati ya kikosi hiki maalum cha kuzuia magendo KMKM, timu ya Zanzibar hii bado kafanywa, yani Samir Yahya ameonekana kweli kuwa mwiba kwa timu hii ya Gor Mahia, kila mara anawekwa chini, ndio na kwenda refa na kazi kubwa kweli leo. Ameshaurudisha sasa, mpaka sasa ni 0-0, yani hakuna timu ambayo imeshaona lango la mwenzake kati ya kikosi hiki maalum cha kuzuia magendo KMKM, timu ya Zanzibar hii bado kafanywa, yani Samir Yahya ameonekana kweli kuwa mwiba kwa timu hii ya Gor Mahia, kila mara anawekwa chini, ndio na kwenda refa na kazi kubwa kweli leo. Ameshaurudisha sasa, mpaka sasa ni 0-0, yani hakuna timu ambayo imeshaona lango la mwenzake kati ya kikosi hiki maalum cha kuzuia magendo KMKM, timu ya Zanzibar hii bado kafanywa, yani Samir Yahya ameonekana kweli kuwa mwiba kwa timu hii ya Gor Mahia, kila mara anawekwa chini, ndio na kwenda refa na kazi kubwa kweli leo. Wakati timu hii ya KMKM inahitaji angalau alama 3 leo jamani. Ndio wakachezea vibaya huyo Samir Yahya, eti angetakiwa kupewa kadi. Naona anakuambia tulia, mwamuzi wa nne Kwambia tulia. Mchezaji kafanyiwa faulo, sasa wanasema angepewa kadi ya manjano huyu mchezaji wa Gor Mahia ya Kenya, kwa sababu hii imeshakuwa karibu mara mbili. Mara ya pili wakifanyia makosa mchezaji huyu mfululizo katikati, kweli anatamba jinsi anavyokuwa anasukuma mpira na kubahatika kupata kona ya kwanza, lakini ambaye haikuzaa matunda timu hii. Alipopiga mpira umetoka nje. Kona iliyopigwa ilitoka moja kwa moja nje. Kamparamia kweli kweli. Amemparamia, anakwenda nje, ameumia. Huyo ndiye Samir Yahya. Hashim Sepa, huyo mwamuzi wa nne ambaye ni Ruzindana Soro. Haya, nakwenda kutoa warning kwa kocha mkuu Oktai Hassan, kapewa kadi ya manjano. Ikiendelea hata atolewa nje kupewa kadi nyekundu kwa sababu kwa mwamuzi kwa na nahodha huyu mchezaji wa Gor Mahia nambari 22 mgongoni, na mchezaji mwingine kapewa kadi. Haya, huyu ni Ernest Wendo kapewa kadi ya manjano nambari 20. Mechi inaendelea sasa, mpira umetoka nje, Brown anarudisha katikati ya uwanja, amesharudi uwanjani Samir Yahya Saidi. Madhambi mengine yanatendeka, mchezaji kafanya faulo huyu Samir Yahya baada ya kuingia tena uwanjani, ndiye kachezea vibaya huyu Dennis Samuel Onyango. Mpira wa mimino pale hatari, lakini chezwa ndani ya box pale, naokoa Wellington Ochieng. Huyu ni Hassan Chum Abdullah, narushwa na Samuel Onyango. Onyango tena nazuiwa pale akiwa anachezea katika eneo hili la KMKM. Yuko chini huyu mchezaji Onyango akijiandaa kuweka kitu pale, piga hatari katika lango, piga kwa kichwa, lakini hamna, mpira umetoka nje. Ameshindwa kuweza kuweka kwa kichwa pale ili tuweze kushangilia bao, lakini bado hayakuwa mambo mazuri kwa timu hii ya Gor Mahia sasa, kwa sababu itakuwa ni free kick nyingine inavyoonekana. Wanajaribu kufanya mashambulizi Gor Mahia, shoti kali pale, goalkeeper anawahi na kuudaka. Nasor narusha papo hapo haraka haraka, nawahi ampe nafasi Abdurrahman Othman Ali, sukumwa pale, makosa ndio kasukumwa mchezaji wa Gor Mahia Dennis Owalo. Kadi zitatolewa nyingi kweli leo inavyoonekana. Kadi ya manjano tayari katolewa kwa mchezaji Brown Bruno Costa. Kadi mbili za manjano kwa KMKM. Alafu mechi iendelee. Napigwa pale hatari, lakini unarudishwa. Haya, nakumbusha tu kwamba hii ni mechi ya mwisho ya mchujo kwa upande wa timu ya KMKM na klabu hii ya Gor Mahia. Zote ni mabingwa, mmoja kutoka Zanzibar, yani KMKM, ambapo mwaka 2013 na mwaka 2010. Haya, tuone tutafanya nini. Shoti pale nje. Jamaa inaonekana ameugusa pale alipopiga mkwaju huyu mchezaji wa Gor Mahia Eric Ombija, lakini anaonekana hajagusa mpira bwana. Corner kick pigwa pale, hatari, goalkeeper na udaka, lakini Kaachia defense imefanya kazi imara, bado wanacheza katika ndani ya box pale, lakini mpira umerudishwa. Haya, ni hatari sasa, na kwenda pale mchezaji wa KMKM tafuta mwenzake, cheza pale katikati pale kwa Gor Mahia bila KMKM bado hatari katika lango, lakini kumefanyika madhambi pale. Huyu Dennis kacheza rafu. Dennis mshambuliaji wa Gor Mahia anashirikiana na Dennis, yani na Eliud Lukwam. Cheza na mwenzake Mohamed Ali. Pasi murwa kweli kweli na ya Abraham Othman. Tayari katika lango, lakini goalkeeper amewahi. David Mapigano kawahi pale na daka na toa pasi haraka haraka kwa mwenzake Onana. Hashim Sempala akimtafuta Hafidhi Mohamed. Pasi ndefu hatari katika lango. Nusura liingie bao, wamekosa kuweka kimiani. Timu ya KMKM walikuwa wameteremka vizuri. Walikuwa wameteremka vizuri sana. Alipogusa tu mpira ukatoka nje. Ni Abdul kipa ambaye ameudaka. Haya, kwa upande wa Gor Mahia sasa mpira kafanywa faulo mchezaji wa Gor Mahia. Kadi ya manjano inatolewa, itakuwa ni red card. Ha. Samir Yahya Saidi. Nimesema hivyo, kiendelea namna hii tutapewa kadi ya nyekundu.
One minute of additional time before the end of the first half. Umunota umwe w'inyongera kugira ngo igice cya mbere cy'umukino kirangire.
Kadi nyekundu tayari ameonekana mapema. Samir ambaye anacheza vizuri, lakini ameendelea kufanya makosa mengi mengi.
Une minute de temps additionnel pour qu'on arrive à la fin de la première partie de cette rencontre.
Nafikiri sasa kapewa kadi nyekundu na mechi yake ya mwisho kabisa hii ya mchujo, basi kapewa kadi nyekundu na kuondoka.
Ikiri ubusa ku busa hagati ya KMKM n'ikipe ya Gor Mahia.
Itabidi wazibe pengo hilo. Haya, kipindi cha kwanza kinamalizika. Shindano ya Kagame, CECAFA Kagame Cup, kipindi cha kwanza chamalizika.
Igice cya mbere cy'umukino uhuza Gor Mahia n'ikipe ya KMKM kikaba kirangiye
Unapocheza unajitahadhari sana usije ukapewa kadi, na ukishapewa kadi ya kwanza ujue kwamba hata ya pili inaweza kutolewa.
0-0. This is the end of the first half between Gor Mahia and KMKM.
Aidha kocha inabidi tafute mchezaji mwingine mapema akishaona kwamba kuna mchezaji fulani ambaye anaonekana ni tishio na huenda akaleta matatizo na kupewa kadi nyingine.
Still 0-0. Mesdames et messieurs, c'est la fin de la première partie entre Gor Mahia et KMKM avec le score vierge.
Inabidi mkufunzi ajifunze vizuri, ajifunze mechi na kujua wachezaji waliopewa kadi mapema. Haya, ni kipindi cha mapumziko sasa. Timu zinakwenda kupumzika baada ya robo saa, timu zote zitarejea tena uwanjani. Hapa kocha wanarudi na wachezaji wote kwa jumla. Mechi ambayo haijaleta msukumo wote sana, lakini wamejitahidi. Ukiangalia kipindi cha kwanza cha mchezo ambacho kimemalizika hivi punde, Gor Mahia na KMKM Sports Club mpaka sasa ni 0-0. Mipira kuelekea langoni ilikuwa miwili ya Gor Mahia, KMKM haijapata. Wakati shot off target, mipira ambayo imelenga na kwenda nje ilikuwa miwili ya Gor Mahia, moja ya KMKM. Makona zimepigwa moja kwa kila upande. Makosa ni 4 ya Gor Mahia, 7 ya KMKM. Kuotea ni mara moja kwa kila upande. Kadi za manjano zimepatikana 3 za KMKM, moja ya Gor Mahia. Kadi nyekundu moja ya kutawala uwanjani kwa asilimia 53 za Gor Mahia, KMKM 47%. Tutarejea baadaye basi katika kipindi cha Lala Salama. Asante. Hivi mchezaji Lawrence Juma huyo anamwona mchezaji Wellington Ochieng. Mabadiliko ambayo yamefanyika hivi punde, namba 24. Haya, mpira unachezwa upande wa kikosi cha maalum cha kuzuia magendo Zanzibar KMKM. Cheza pale Hafidhi Mohamed. Mpira utakuwa kurushwa. Mpaka sasa ni 0-0 kati ya Gor Mahia na KMKM, 0-0. Mpira umesharushwa na Hafidhi Mohamed. Hafidhi Hafidhi tena. Hafidhi anakwenda anarudisha mpira nyuma kidogo kwa mwenzake Hamisi Ali Hamisi ambaye anapiga kule haraka. Anarudisha pale na Elvis Ronak. Goalkeeper amewahi. Wanajaribu kudhibiti hali ya mambo upande wa Gor Mahia. Pasi nzuri kabisa, tai! Gol apie! Mpira umetoka nje. Ameshuka vizuri hawa Gor Mahia Kenya, lakini anashindwa kuweka langoni mpira huu. Hali ya mambo ilikuwa namna hiyo. Okay. Walipopiga tu mpira ukawa umetoka nje. Wanajaribu kudhibiti hali ya mambo upande wa Gor Mahia. Pasi nzuri kabisa, tai! Gol apie! Mpira umetoka nje. Ameshuka vizuri hawa Gor Mahia Kenya, lakini anashindwa kuweka langoni mpira huu. Hali ya mambo ilikuwa namna hiyo. Okay. Walipopiga tu mpira ukawa umetoka nje. Wao bado wanaongoza hapa. Kinabidi haya, mpira unamiminwa vizuri sana huyu mchezaji Samuel. Tuone bado wanao. Haraka haraka hadi kwa goalkeeper na udaka Nasor Abdallah Nasor. Pata mpira anapiga kule mbele kwa tafuta washambuliaji. Haya, tuone atafanya nini huyu Abraham Othman Ali. Cheza pale na Jumapili Mohamed na mimina pale upande kule, lakini mpira umekuwa mwingi na kutoka nje, itakuwa ni goal kick. Huyo ni Juma Ali. Juma Ali Mohamed katikati ya uwanja, cheza na Sempala Heshim. Huyu ni Hashim. Pasi ndefu hatari katika lango, lakini alikuwa ameshaotea jamaa Wellington Ochieng. Amekuwa kuotea kama ameshafika pale kwenye eneo la hatari huyo Ochieng Wellington. Juma Ali anakwenda sasa kwake Juma Ali Mohamed. Juma Ali Mohamed shuti pale hovyo, mpira umetoka nje. Ni goal kick pale upande wa Gor Mahia, na ndiye goalkeeper alianza tangu mechi zilizopita. Haya, Dennis hatari, mpira unapiga juu ya lango. Hey. Wanashindwa kuweza kufunga goli hawa Gor Mahia. Nicolas ambaye ameingia hivi punde,
Substitution for KMKM, number 19, Musa Ali Mbaruk in, number 20, Abraham Othman Ali out.
tuone baada ya kuruka tu mpira ukapiga. Mshambuliaji huyu Nicolas ambaye ameingia hivi punde, inabidi wanafanya mashambulizi zaidi. Mabadiliko Musa Ali. Haya, Isiaka Saidi tumeona pale jinsi alivyojipanga Juma Ali. Juma Ali anakwenda sasa. Juma bado nao. Juma Ali bado nao, hatari katika lango. Shot lakini la kitoto hili. Goalkeeper David Mapigano karudisha. Haya, alivyopiga pale, angalia. Amewahi, amejaribu kufanya kuingilia katikati. Unaona jinsi alivyofanya, lakini vile alivyopiga inaonekana shot dogo. Haya, naambiwa tayari umeshaotea mchezaji Dennis Owalo. Mahali mwepesi kwa kubaki sana na mpira, anajaribu kumiliki sana mpira. Wanashuka sasa, hatari! La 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 la, kona langoni bado ni kazi. Isiaka Saidi pata nafasi nzuri, akaweka, akashindwa kuweka kimiani. Huyo Isiaka Saidi Mwinyi, ona jinsi alivyofanya. Ingeendelea mbele kidogo, basi hata Elvis angemweka kimia nani Bruno huyo. Hassan Chumu, pasi ndefu. Aya, mpira umetoka nje, ni corner kick. Hiyo corner kick. Kona inamiminwa pale, goalkeeper amewahi David na kudaka vizuri.
Mpira unapigwa, mpira umeshatoka nje, ni goal kick pale. Juma Ali tangu aingia amejaribu kufanya mabadiliko yani. Juma Ali cheza pale. Save nzuri kweli kweli. Baada ya mpira ambao umemiminwa pale na Hafidhi kwa zuri kweli kweli. Goalkeeper David Mapigano kaweka nje. Ona Hafidhi Mohamed alivyofanya. Mimina pale alikuwa amesha muona David Mapigano alivyojipanga pale. Kagusa tu mpira ukatoka nje, kwa hiyo ni kona. Hashim Sempala akijipanga vizuri kikona zao zinavyopigwa ni maajabu. Huyu ni Musa Ali Mbaruku. Baruku. Shuti pale tena. Safi. Kajiuliza timu ya Tali sasa Ibrahim. Cheza pale huyu mchezaji Nicholas. Tafuta namna ya kupiga kule huyu Samuel Onyango. Oh, Samuel tuone pass pale hatari, goalkeeper Kawai. Goalkeeper Nasor Abdallah Nasor amesharusha, ameumia. Ameurusha, lakini hakuna mchezaji wa pembeni aliyemuumiza, bali ni mchezaji wa kwake wa KMKM. Ona jinsi alivyofanya Samuel Onyango, imebidi arudi nyuma baada ya Wellington Ochieng kupumzishwa, imebidi kurudi nyuma. Haya, mabadiliko haya yanafanyika. David anaingia upande wa Isiaka Saidi anapumzishwa,
Substitution on the side of KMKM, number 16.
ambaye ameingia sasa
Bikiri ubusa ku busa.
nambari 16 mgongoni, anajulikana 16 ndiye kaingia sasa, ni Adamu Ibrahim Abdallah. Abdallah, pasi ndefu, mtuone tutafanya nini? Wanamtafuta huyu Nicholas Kiprirui, mpira umekuwa mwingi na kutoka nje itakuwa ni kona. Haya, huyu ambaye amecheza vizuri Hamisi Ali Hamisi ameamua kuondosha. Ona jinsi ilivyo, pasi ilikuwa ndefu. Nicholas kabla hajagusa tu Hamisi. Samuel Onyango tayari ameshapiga pale, rudishwa. Haya, tuona tafanya shoti kali. Mpira rudi tena kwa mara nyingine. Kwa safi. Huyu ni Lawrence Juma. Lawrence Juma ameachia kombora pale. Goalkeeper Nasor Abdallah Nasor yuko chini. Nasema nimeunyango. Kwa Onyango pia. Pasi ndefu. Cheza pale Hashim Sempala. Pira hatari. Bao tayari imetinga. Tayari hapa mambo yamebadilika sasa. Gor Mahia ambayo imepata goli hivi punde.
Igitego cya mbere cy'ikipe ya Gor Mahia.
Wamejaribu kucheza tic tac tic tac. Bao sasa limeshatinga la Gor Mahia. Bao tayari limeshatinga, wameshuka taratibu.
Igitego gitsinzwe na nimero 32 Eric Ombija.
Naona wameduaa hapa KMKM.
It's the first goal for Gor Mahia scored by number 32 Eric Ombija.
Naona mashabiki wako pale wamekuja kushuhudia mpambano huu.
Gor Mahia 1, KMKM 0.
Mfungaji namwona ni Eric Ombija. Haya, Eric Ombija kunako dakika 86. Pole pole na Tobias Otieno. Ona mambo yalivyokuwa, ameugusa tu kwa kichwa taratibu, kadunda tu. Pasi imetoka kwa Hashim Sempala. Alikuwa amejipanga vizuri sana Eric Ombija, amedunda tu kidogo. Jamaa alipojaribu kukokoa hakuta mpira tayari unacheza na nyavu. Kocha wao huyo Msimu Hamis poteza muda ile kwa sababu ni dakika za majeruhi hizi. Hawataki, wanataka tu basi, wanasubiri tu maamuzi kumaliza mechi. Haya, mechi tayari imemalizika, wanasonga hatua ya robo fainali tayari.
Umukino wahuzaga ikipe ya Gor Mahia n'ikipe ya KMKM ukaba urangiye ari igitego 1-0.
Timu hii ya Gor Mahia wanamaliza wakiongoza.
Ibi bisobanuye yuko ikipe ya Gor Mahia isoje itsinda n'amanota yayo 9.
Safi kabisa, goalkeeper akifurahi David David. Mwamuzi kocha wao huyo Hamisi naye akisema basi niambie kwamba yeye alikuwa katika kikosi cha timu ya taifa, leo basi wakamleta katika kikosi cha KMKM, basi kakubali kipigo.
Birumvikana ko banafite na tike ya 1/4, aho bazakina kuwa gatatu w'icyumweru gitaha bahura n'ikipe ya Green Eagles yo mu gihugu cya Zambia.
Hakuwa na muda wa kutosha kufanya mazoezi pamoja. 1-0 KMKM kiongoza hadi tamati ya mpambano huu.
Ladies and gentlemen, this is the end of the game between Gor Mahia and KMKM,
Basi kwa
with Gor Mahia 1, KMKM 0, and this means Gor Mahia top the group with 9 points and of course qualify for the quarterfinals, where they will play against Green Eagles on Wednesday.
mjibu wa mashindano haya, Green Eagles itacheza na Gor Mahia. Green Eagles itapambana na Gor Mahia, wakati APR inasubiri mshindi wa pili. Mshindi wa pili atajulikana baadaye. Timu zingine ambazo zimeshafanikiwa kutinga hatua ya robo finali ni TP Mazembe ambayo itakwaruzana na Azam FC, halafu Rayon itakwaruzana na KCCA.
The next game in a few minutes is going to be played between iSports from Djibouti and AS Maniema Union from DRC.
Kwa kifupi tu takwimu zinaonyesha kwamba Gor Mahia na KMKM Sports Club ni 1-0. Gor Mahia inaongoza dhidi ya KMKM 1-0 hadi kitamati.
Umukino ukurikiraho, umukino wa kabiri w'umunsi, ni mu kanya gato ku isaha y'isaa 10 hagati y'ikipe, saa 9:30 hagati y'ikipe ya iSports n'ikipe ya Maniema Union mu kanya gato ku isaha y'isaa 9:30.
Shot on target 4 za Gor Mahia, 2 za KMKM, wakati shot off target zimekuwa 2 za Gor Mahia, 2 pia za KMKM. Kona zimepigwa 4 za Gor Mahia, 3 za KMKM. Makosa ni 6 upande wa Gor Mahia, 7 ya KMKM. Kuotea ni mara 3 kwa kila upande. Kadi za manjano ni 1 ya Gor Mahia, 3 za KMKM, wakati kadi nyekundu ni 1 tu imepatikana KMKM. Alafu kutawala uwanjani mpira, Gor Mahia imetawala kwa asilimia 54, wakati KMKM Sports Club imeweza kutawala kwa asilimia 46. Kwa jumla takwimu ndivyo zinaonyesha hadi mpambano wa mchuano huu, na naona punde si punde wachezaji wa iSports na AS Maniema wanaingia uwanjani kufanya warm up. Baadaye tutajua hatma ya mpambano huu wa pili. Shukrani sasa kwa kuwa nasi. Baadaye ni mechi ya pili ya kumaliza mashindano haya ya mchujo. Kwaheri, tutazidi kuonana baadaye kidogo tu. Asanteni.
You waited for 86 minutes to make your way through and at least have the goal. What actually did you tell the boys, especially in the second half, to see them being much more offensive?
Yeah. And the other team's opponents, they become 10 men. And we knew 10 men, they play 10 men, 11 the box, 10 men behind the ball. And sometimes to open them is takes time. We did a lot of crosses, hit the crossbar a few times. We missed few chances first half. And it comes 1 minute, 2 minutes to go, we score. But I'm happy because pre-season games, and as you guys, I don't know if you guys knows, there's a 4 players, national team players there in Kenya. They didn't come here. And what I did, I bring the young boys from the youth team. And we mixed up, we mixed them up.
How do you see the level of the competition so far, especially in your group? And I think you've been following some of the teams in other groups. How do you see the level of competition, and how much are you going to benefit as Gor Mahia?
Yeah, good, it's good for the fitness level, but there's a problems what I see. Green Eagles, they play last game is Wednesday.
Yes.
And Wednesday, Thursday, Friday, Saturday, and Sunday, they resting. We play Sunday and we're going to play Wednesday game again. It's not enough rest.
Yeah.
It's fantastic tournament, great tournament for fitness.
Yes. Yeah.
For fitness, every league, every team's in here. But to me, if you're asking me, 16 teams is too much.
Okay.
It's too much.
Good luck for the next game.
Thank you very much. Thanks a lot.
Well, yes.
Thank you.
And that is the end of the first game. That is the coach of Gor Mahia. And here I have the coach of KMKM.
Kocha, nikuulize maswali kidogo. Timu yako mmeweza kuwa na defense nzuri, lakini dakika za mwisho vijana wako wakafungwa goli. Nini hasa kilitokea ili mfunge lile goli?
Nadhani swala la umakini limechangia kupoteza mchezo wa leo. Haikuwa bahati, tumepata nafasi nyingi lakini tumeshindwa kuzitumia na tumeweza kuruhusu dakika za mwisho goli. Kidogo sio vizuri.
Shukran.
Asante.
That is the man, the head coach of KMKM, and we'll be back shortly for the next game.